Sawa, hivyo shida nini?
Naelewa, lakini si unajua nina kazi. Siwezi kuacha kazi nikaja hapa kwako kila siku.
Jua nimekumisi. Nimekumisi sana. Ila unipatii muda wa kukaa na wewe. Kila muda upo busy. Shida ni nini? Niambie.
Hata mimi nimekumisi pia, lakini kwa nini usiniache nikaenda kumalizia kazi zangu?
Na kazi ndio, lakini kuna muda unatakiwa unipe nafasi na mimi. Kwani uko kazini unalipa shilingi ngapi? Kama ni hela nitakupatia. Unaweza kuingia ndani?
Hata huu muda ambao nimekuja, nimekupa muda pia.
Sawa.
Kukuona tu inatosha.
Sawa, najua umenipa muda, ila nipe muda basi hata kidogo tu nisikilize. Bado tunaweza kukaa hata ndani kidogo tu, nakuomba.
Godolva, ni muda mrefu sasa tumekaa tumeliongelea hilo. Nimeshakwambia mara kibao kuwa nakupenda. Sasa sijaelewa shida nini, kwa sababu kama pesa ninazo, na anashangaa bado unamng'ang'ania tu yule mpenzi wako mshona viatu tu. Sielewi shida nini mama.
Naomba nisikilize kwa makini. Tena nisikilize vizuri sana. Kunisimamisha hapa barabarani sio kwamba itabadilisha chochote kile. Nimeshakwambia sikupendi, sikutaki, sitaki hata kukusikiliza. Sio ushanifahamu? Na iko hivi, kwenye mambo yako binafsi wewe usimuingize mume wangu. Nampenda vile alivyo. Ni mshona viatu, ni vipi, vyovyote vile alivyo. Namtaka hivyo hivyo. Sawa?
Unajua mpenzi wangu, ninavyokupenda yani natamani tuishi pamoja. Yaani unavokaa mbali kote sipendi. Na katika wanaume wote ninaowapenda, yaani ninaowaona, sitamani mwanaume mwingine zaidi yako. Eti unaonaje?
Godolva, inamaanisha msimamo wako ni ule ule mama. Nini unataka? Shida nini labda? Nimeshakwambia mara kibao kuwa nakupenda na nakuhitaji. Shida nini? Kama pesa ninayo, nishakupa nafasi kibao. Nielewe basi, nini unapenda nikufanyie chochote tu kile, ili mradi niweze kukupata, nielewe.
Sam. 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 Naomba ukome. Naomba ukome Sam. Hivi ni mwanaume gani wewe uelewi? Ha? Mara kibao unanifuatilia, basi katia basi tamaa kwa sababu mimi sikuhitaji, sikutaki basi. Ha? Mara ngapi nakwambia Sam, sikupendi, sikuhitaji. Yaani haitokuja kutokea. Iwe leo, kesho au kesho kutwa. Nimeolewa mimi. Ni mke wa mtu. Sawa? Nampenda mume wangu, namjali, namheshimu, na ndoa yangu pia naiheshimu. Sawa? Yaani fanya ufanyavyo, iwe mwanzo na mwisho. Na sijui kama tunaelewana. Na masuala yako ya kukaa tu ukafikiria labda Godolva hampendi mume wake, labda sijui na nini, kisa unahisi nitakupenda wewe kwa sababu ya hela. Kwani hela kitu gani? Hivi unajua mimi nampenda kiasi gani yule mwanaume? Au ni unaniona tu naanza kuongea ongea? Naomba ukome. Tena iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Nina upendo wa dhati kwa mume wangu. Yaani nampenda kuliko kitu chochote kile duniani.
Naomba tuachane.
Nini?
Tuachane, kaa mbali na mimi. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Mbona sikuelewi?
Namaanisha hicho nilichokuambia, kaa mbali na maisha yangu, maisha yako.
Mbona sikuelewi? Umekuwaje kwani? Mpenzi wangu, kwani umekuwaje? Mbona sikuelewi? Unaenda wapi sasa mpenzi wangu? Hebu urudi. Wewe kwa pesa zangu ulizokuwa unakuwa unafikiri nazitoa wapi? Na unajifanya jeuri, subiri sasa, mimi ndo chizi mwenzako au nakuzidi? Subiri utaona. Kumbe kazi ndo inakutia jeuri, ndo inakufanya uvimbe mtaani. Mtu mwenyewe una lolote, una hadhi yoyote mbwa wewe. Kwanza una lolote wewe. Hivi ujioni? Eh? Ujioni kazi kulingalinga tu mbwa wewe, mpuuzi mmoja wewe. Kwanza huna akili mbwa mmoja wewe, kama mbwa wengine, mpuuzi mmoja wewe.
Jinsi gani nampenda mume wangu wewe? Eh? Unawezaje kumtukana mume wangu kisa hata anashona viatu ndio mnamdharau kiasi hichi? Wewe dada wewe. Unajua jinsi gani mume wangu mimi nampenda? Hivi unajua wewe mwanamke wewe? Kwanza mbwa mwenyewe wewe una lolote, mpumbavu tu. Hakuna lolote ya kuambia mume wangu ati ni mshenzi, hana akili sina nini. Hapana mume wangu, hapana. Wanakujua vibaya hawa. Wanawezaje kukuita wewe ni mbwa, wewe ni paka? Kwanza ungemtia hata vibao huyu mwanamke huyu. Kwanza wewe ni nani mpaka unamtukana mume wangu ati ni mbwa ni paka? Paka mwenyewe.